Nimalizie kusoma hapa muelewe kidogo. Imesema nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wangapi? Wote. Leo hii pengine ndo maana umeona umesema atawapeleka masinagogi. Kuna kakijana kanaitwa Emmanuel Ezekiel, kamejipa kazi kwamba kenyewe katafanya kazi ya shetani kwa nguvu zake zote, kwa uwezo wake wote. Sasa nimesikia kameposti kwamba mchungaji kusema takbir, Allahu Akbar, anatuzalilisha wachungaji. Anasema uchungaji wenu kwa vyovyote vile, we mtoto, we kijana na wanaokutuma, we kijana umetumwa na shetani. Yaani aliyekudanganya kwamba yani Mungu ni Mungu tu mpaka ataje kwa Kiingereza. Nikasema yani unajiita msomi, usomi umekujaza ushetani.
Alivyoenda kwenye tamasha
Yani unajaribu, yani wewe unaenda kwenye tamasha la mtoko wa Pasaka wa Diamond, hujazalilisha wachungaji.
Diamond anakusomea Biblia.
Umesoma. Usomi wako umeishia kukuambia kusema Mungu ni mkubwa. Lugha zote ni halali kusema Mungu ni mkubwa, kasoro Kiarabu. Yaani kwenye Kiarabu tu ukisema Allahu Akbar, ukisema takbir, yani hilo umezalilisha wachungaji, una mapepo. Nikasema we mtoto umevaa kazi ya nakuita mtoto kwa sababu amesema nimebatizwa mwaka 89 kabla washirika wengi wa Mbarikiwa hawajazaliwa. Nikasema pamoja na kubatizwa mwaka 89, yani wewe kwa vyovyote vile kichwani umevaa nepi. Yani mpaka sasa hivi umevaa nepi, kwa sababu naamini hata wachungaji unaojua ni wachungaji wamevaa roho ya kishetani, wakikuangalia unayoyafanya wanajua kabisa wewe ni wa kupuuzwa, umevaa nepi. Lakini kwa nini tukuhadisie? Kuna watu wanajua wewe ni mtu mzima, inabidi sasa tukuzungumzie, lakini kiujumla wewe ni wa kupuuzwa kwa sababu umevaa nepi. Yani umevaa nepi kichwani, afadhali ungevaa huku chini. Umevaa kichwani, ni mtoto. Nimsomee hii Biblia ambayo ndo alikuanzia. Sasa hivi amesema tunamzaisha, mwanzoni alianzia unakashifu Biblia. Nimsomee hii Biblia. Hii Biblia kwetu imebadili vibaka, imebadili walevi. Hii Biblia hii, ila tumeitafsiri kwa kusudi iliyokusudiwa. Sasa nimsomee andiko moja huyu mtoto kuhusiana na Waarabu katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 11, kwa ajili ya muda tu. Sema Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambia na maana yake nini maneno haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo. Waarabu walisikia lugha yao. Nasikia? Waarabu walisikia lugha yao wakati siku ya Pentekosti.
Roho ameshuka.
Akina Petro wakimwadhimisha Mungu kwa matendo makuu kwa lugha ya Kiarabu.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Mungu ni mkuu. Waarabu wakashtuka, wakasema jamani, tunasikia wanasema Mungu ni mkuu kwa Kiarabu, kwa lugha yetu, kwa lugha yetu Waarabu. Huyu mtoto huyu. Narudia tena. Isaac, Ezekiel, Emmanuel na wenzio wanaokutuma mwanangu, unatumia akili ya mtoto ambaye hajaanza hata chekechea. Hajaanza hata chekechea. Sikia hii lugha. Wakrete Waarabu wakasema tunawasikia hawa wakisema kwa lugha yetu, lugha zetu, matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu, wanatumia lugha zetu. Waarabu walikuwepo pale, wakasema, wanasema matendo makuu ya Mungu. Haya, waliposema Mungu ni mkuu kwa Kiarabu, waliongea nini? Waliongea nini?
Mumebandikizwa chuki baina ya Waarabu na Wakristo na Wazungu, kwa sababu wazungu walijua ukifahamu ustaarabu na ubinadamu wa Waarabu utagundua hila na ushetani wa wazungu. Sasa mstari wa ngapi? Mstari wa 37, Biblia inasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume na wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa ahadi. Mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi chenye ukaidi. Nao walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Katika watu 3,000 Waarabu hawakuwepo hapa. Waarabu walipoamini na kubatizwa walienda kutumia lugha gani kusema Mungu ni mkubwa? Eh? Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Mimi niseme imeandikwa tapelekwa masinagogi. Imeandikwa wakuu wa dini watashirikiana na mashetani kutupeleka katika mazingira ya hatari. Lakini yote katika yote haya mambo vyovyote kokote yatakakoishia, Mungu atashinda.
Amen.
Iwe kwa mauti yangu, iwe kwa kufungwa kwangu, katika hali yoyote, Mungu aliyeniacha hai anajua atashinda. Atashinda hata mimi nikiwa nalia.
Amen.
Atashinda hata kama watu watakuwa wanalia.
Kweli baba.
Atakuwa ameshinda hata kama matusi yataendelea kuwa makubwa. Kuna watu watakuwa wanasherekea, lakini Mungu atashinda.
Amina.
Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani.
Amen.
Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Niwaonyeshe tu pengine kabla sijahitimisha kabisa kwamba sasa kesi yangu imebalika. Mimi tayari sasa nimeshtaki kwa kesi hii ya namba hizi hapa. Nimemshtaki mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwamba aliua mwanangu pamoja na mambo mengine. Nimeshamshtaki, kwa hiyo wanaendelea na uchunguzi. Lakini na wao wamenishtaki kwamba nimetoa habari za uongo, na tayari nimepokea hati ya mashtaka, nayo hapa nimepokea hiyo kitu pasipo na shaka kabisa. Sasa nini kitafuata? Nini kitafuata baada ya hapa? Nimepokea hii hapa kabisa, hii hapa ambayo ni Kiingereza. Fungu vya sheria ni Kiingereza. Kwa hiyo nimepokea hii ambayo kimsingi mambo yanaendelea naye atakakoishia ni huko huko. Na sasa tayari hapa nina kesi mbili zote nimeshtakiwa. Wakati kesi yangu sijui itakujaje ambayo mimi nimeshtaki itakuja lini. Hayo Mola ajua. Hayo Mola ajua niliyolalamikia na kushtaki itakuja lini. Hayo Mola ajua. Na kesi zote hizi mbili zitasikilizwa tarehe zitakazofuatana, yaani tarehe 3 na tarehe 4. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefiwa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu yule atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Asanteni sana.